Ndugu watazamaji wa Rama White TV, bado ninaye sana mzee wa Kilinge hapa. Tunapata zile alizonazo za rejereje na za jumla. Zote anazo kwa sifa zake anazoniambia mimi hapa. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata za rejereje na za jumla anazo hapa. Kikubwa hapa leo tena analitazamia hili la klabu ya Simba Sports na shirikisho ilikofikia, nao wako vizuri. Anachokiongelea hapa sitokifahamu, kikubwa atuelezee. Sawa mzee wa Kilinge?
Kwanza tukizungumzia hiyo game unayoniuliza ya Madunduka aka wazee wa kufeli, aka wazee wa kutolea kiume, aka wazee wa mipango ya nje ya uwanja. Umeelewa vizuri? Ukizungumza mimi nawashangaa. Madunduka mimi nawashangaa kusema ukweli kabisa. Nasema ukweli, Madunduka nawashangaa. Ikiwa Kaduguda, umeelewa vizuri? Ikiwa Kaduguda mwenyewe Kaduguda kasema lile kombe, unaona bwana, lakina mama, sawa? Maana mimi sitaki kumuonea Kaduguda, sitaki kumuonea nani, sitaki kuongopa na sitaki kuongea mengi, ili tumsikilize Mwina, sawa? Alichokiongea kwamba kaongea kitu gani kipindi hiko, alafu ndo tutaizungumzia hiyo game. Huyu
Kwa hiyo Yanga walikuja wanajiamini, wanatupigia mbwembwe. Mwaka huu tunaenda nusu kwenye ile kombe la kina mama. Tumekuwa tumewapiga. Sisi tunacheza kombe la wanaume, wao wanacheza la kina mama. La wanaume walishindwa.
umesikia?
Kwa hiyo Yanga walikuja
Nimemsikia mzee Kilinge,
Umemsikia
wanajiamini, wanatupigia mbwembwe.
nimemsikia.
Mwaka huu tunaenda nusu kwenye ile kombe la kina mama. Tumekuwa tumewapiga. Sisi tunacheza kombe la wanaume, wao wanacheza la kina mama. La wanaume walishindwa.
Hiyo sauti ya nani mzee Kilinge?
Mwina huyo Kaduguda?
Ina maana ni muda gani aliliongelea hilo zoezi?
Ehe. Msimu uliopita Yanga anayafika fainali kombe la shirikisho. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa hapo?
Ehe. Ina maana alivyotupiga pale. Umeelewa vizuri eh? Ile mbili yani alivyotufunga ile mbili, kama una kumbukumbu. Unakumbuka kwanza?
Na kumbukumbu vizuri tu.
Alitufunga mbili yule Kibu alifunga moja, Inonga alifunga moja.
Na kumbukumbu hiyo nayo.
Umeelewa vizuri eh? Sasa baada ya pale ndo anahojiwa, ndo anasema mwaka huu tunaenda nusu, yani sisi hapa. Umeelewa vizuri?
Ndio?
Tuliwaambia sisi tunaenda nusu tu. Umeelewa eh?
Ndio.
Yeye akasema hivi, tumeshawapiga, maana yake lile wanasema naenda nusu, lile kombe la kina mama, sisi tupo kwenye kombe la wanaume. Ina maana wao wako Champions League, sisi tulikuwepo shirikisho. Ina maana leo niita kombe la kina mama nani? Si wao wenyewe?
Kwa vyanzo vya habari hapo vinavyosema.
Wao wenyewe maana yake. Kaduguda huyo aliongea hapa.
Ndio.
Kalita kombe la shirikisho la kina mama. Sasa wao mwaka huu wameenda kucheza na wanashangilia mpaka mwanachama mmoja huko kapoteza maisha kwa ajili ya kushangilia lile kombe. Kwa maana yote kina mama, si ndio? Si ndio kina mama? Unabaki mbona una sita?
Kwa taarifa.
Kwa taarifa ya Kaduguda wanaenda kule wote kina mama. Umeelewa vizuri?
Aha.
Ehe. Na Simba wote wamekuwa kina mama, wameenda kule kucheza. Sawa?
Kwa kunukuu maneno yake.
Kwa kunukuu maneno yake, sio maneno yangu mimi. Jamani, haya maneno ya Mwina Kaduguda. Umeelewa vizuri? Haya maneno ya Mwina Kaduguda ndo aliyosema kombe la kina mama, shirikisho kombe la kina mama. Mliokuwepo huko wote kina Mariamu. Wanaume tuko wapi? Champions League. Na ndio maana ili sasa ujue hata wewe mwanamke ukimwacha katika kitu kumpa kidini, sasa unampa haki yake. Umeelewa? Haumpi haki sawa. Yaani haiji kwamba 50 kwa 50. Umeelewa? Kidini anazungumza. Sasa hata huko wapi? Shirikisho unapata 0.5 ukiingia kwenye makundi. Ukiingia huko Champions League unapata 1. Pointi moja unapata. Kweli kule wapi? Kwa kina mama. Mwina, hongera ndugu yangu. Kweli kwa kina mama, na wewe mwenyewe mama. Unaona bwana, kwa sababu uko huko wewe mwenyewe mama. Sasa ukizungumza kwamba Simba unaona wapi? Wako kombe walilofeli na kombe la kina Mariamu wa Migomba ndio walikokuwepo. Sisi tuzungumzie sana. Haya maneno ameyasema wenyewe. Na ndio maana nawaambia usiongee ukamaliza maneno.
Unaona bana? Inabidi sasa uongee ubakishe bakaa. Nyinyi watu wa Simba hamuna bakaa. Mnamaliza maneno pu. Leo Mediano kushangilia kombe hili. Leo nyinyi Kolo nyinyi kushangilia kombe hili. Na sasa mmeingia kombe la kina mama. Tunataka nyinyi kina mama wakubwa nyinyi midule mikubwa nyinyi kina mama, mufike finali mbebe lile kombe mulete hapa ndo mvunje rekodi yetu sisi. So mwishie nusu, mkishia nusu nyinyi kina Mariamu Migomba tu. Umeelewa vizuri? Yaani hamuna kitu, yaani hamuna jambo. Umeelewa vizuri? Yaani mufike finali mbebe lile kombe mulete hapa hapa kwa alizi ya Mama Samia hii, mulete lile kombe ndo mtavunja rekodi yetu sisi. Kwa mambo ambayo mlioongea nyinyi wenyewe na kitu mlichokiongea. Mkitoka mapema baba kwa haya mambo mliofanya pale, kwa sababu unajua Rama White, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kilichowaponza hawa sasa, mimi nataka nizungumze kilichowaponza hawa Waarabu. Kilichowaponza hawa ni kujiamini. Simba unapokuja kucheza naye pale kwa Mkapa usijiamini. Sio usijiamini kimpira. Yaani kimpira ujiamini. Simba usijiamini. Hapa Lali alikuja na madumu yake. Alikuja na vyakula hawakumpokonya. Umeelewa vizuri? Huyu kaja na vyakula wamempokonya. Sasa hawa Simba kama wao wanaweza mpira, kwa ajili gani wamepokonya vyakula vya huyu vya Al Ahly Tripoli? Wamewapokonya vyakula. Wanawaambia hakuna, ndio twendeni kwanza tukapime nani kamruhusini kuingia na vyakula bila kuvicheki, bila kupima, sijui bila kufanyeje. Yaani mambo kibao wakawapokonya vyakula vyao. Wamekula wapi ubalozini? Umeelewa? Kazi imeanza hapo sasa. Kazi imeanza hapo. Mambo aliyoyafanya, wachezaji hawawezi kukimbia. Wachezaji wa Al Ahly Tripoli wanadondoka wenyewe. Wachezaji hawana nguvu kwenye miguu. Yaani wale Simba Ruwala ndo wana nguvu kwenye miguu. Mambo mliyofanya hayo tutaona kama utafika finali. Kuna timu zingine wajanja. Kuna timu zingine wajanja, mlichokifanya kinajulikana. Nyinyi hamuna mpira wa kumfunga yule goli tatu. Hamuna mpira. Simba, na ndio maana tutaona kwa Mkapa, tutaona kwa Mkapa. Hakuna chojivunia. Mimi nakwambia hakuna chojivunia. Vyumba tu. Mtu akiingia kwenye vyumba tu kafa. Akiingia kwenye vyumba, timu ikiingia kwenye vyumba tu amekufa. Yaani timu ikiingia kwenye vyumba tu, wachunguze timu yoyote inayokuja hapa. Wakaicheza mpira, alafu wakaingia vyumbani kipindi cha pili, wakitoka kule wako hoi.
Wewe umejuaje mzee Kilinge?
Hawa wana sawa? Wana sawa?
Si ni uwezo umeonyesha uwanjani.
Sio uwezo, nakumbusha. Alikuja hapa, alikuja nani? Huyu Mkongo huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Hebu huyu bwana ukimwacha TP Mazembe Sivita. Alikuja hapa Sivita, akatapika hapa. Alilewa hivyo hivyo kama kanywa mtuka. Alikuja Disaula alikuwa anatapika hapa. Anatapika kabisa, anafika kwenye goli, Manula anataka kumfunga goli Manula. Jamaa kapata kifafa, watafute hiyo clip ipo. Kaja hapa Kaizer Chiefs. Yuko hoi, Kaizer yani yuko hoi kalewa. Wamebaki kuchinja tu wenyewe tu. Umeelewa vizuri? TP Mazembe aliwahi kusema nyinyi Simba mlichofanya tunakijua, kwa sababu TP Mazembe si janti kwenye makombe, anajua. Anasema nyinyi Simba mlichokifanya sisi tunakijua. Umeelewa vizuri? Kwani kwa sababu gani? Ngoja nikuulize swali. Alali kwa sababu gani aje na chakula chake? Chakula, madumu, pempazi, maji, sijui mipira, magodoro, sijui nini, mabomba ya maji, kwa ajili gani aje nayo? Anamjua Simba anachokifanya fanya. Sasa hawa wamekuja kitoto kitoto, wamevaa. Kwani mficho? Kwani mficho? Hiyo sio mficho. Mimi za Kilinge nasema hiyo sio mficho. Wale hawajafungia uwezo, mimi nakataa. Sio uwezo. Wale wamesholewa. Wamelewa, wamelewesha, wakalewa, wakawahoi, wakawa mitabani. Hawaelewi, yani hawaelewi. Akifika, yani akikokota mpira mtu kila baba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kila unavyocheza kuna mambo kishofanywa hayo. Kila unavyocheza energy yako, kila jasho linavyokutoka ndio energy inavyopungua katika hivyo vitu ukifanyiwa. Balaa. Kwani mficho? Ah, ndio maana unasikia kwa Mkapa toki mtu. Wewe mpira gani? Wewe umekusikia lali kwamba yani akija ugenini, akija nyumbani kwako anasema kwetu utoki. Umekusikia? Hawa wameimba nyimbo hiyo kwa sababu wanakijua wanachokifanya. Hawana njia nyingine. Simba hawana njia nyingine. Wakiacha njia hiyo, mimi nakwambia wakiacha njia hiyo. Hapa alikuja nani hapa? Asek bin Musa.
Umeelewa vizuri? Kila vyakula kimpa kula baadaye wanakuja wengine walo wanapenda kula kula. Umeelewa vizuri? Hapa Aseki hapa ilikuwa mbilinge mbilinge hapa. Yule akaja nani Oloya sijui nani wanamuita Oloya sijui nani sijui yule wale kunyonga saba. Yeye ndo watu wamemshauri. Sio ndo tumemshauri bwana wewe bwana wewe. Wewe usile vyakula ovyo ovyo bwana. Yule kajiona kama yuko Italiano, Simba karibu mama yangu kaenda pale kala ngapi? Saba. Umeelewa vizuri? Yuko hoi kalewa. Umeelewa vizuri? Sasa hawa wanachokifanya kwa Mkapa toke mtu, kwa Mkapa toke mtu. Na ndio maana wakienda uwanja mwingine wote hawafanyi vizuri hapa. Wakienda uwanja mwingine wote hawafanyi vizuri. Wamefanya vizuri sana. Lakini uwanja mwingine wote hawafanyi vizuri mechi ya kimataifa kwa sababu hakuna vyumba vingi. Sasa hawa Waarabu wengine wanapokuja hapa, unajua Waarabu wanajiona kama wao majanto, wanajua mpira wengine hata wadogo wadogo. Mwenye hivi nyinyi hawa kujiuliza, halali mwenyewe mkubwa kaja na madumu hapa. Nyinyi kwa sababu gani? Lakini waliwapokonya vyakula vyao. Sasa mimi ninachokwambia sio mpira. Pale uliotumika pale sio mpira. Mimi nakwambia hivi. Mimi nakwambia uliotumika pale sio mpira. Na tutaona. Nyinyi mmeingia kwenye makundi, tutaona. Yaani tutaona. Kama ukiona ukiwakuta wajanja hawataingia vyumbani, mimi nakwambia Simba mechi anachapika. Tafuta Laja, Laja hajaingia vyumbani, kachapika. Tafuta Lali, Alali kaingia na vipimo vyake mule ndani chumbani, kachapika Simba. Tafuta mwingine hapa nani, Aseki Mimosa hajaingia vyumbani na vyakula hajala ovyo ovyo, chupu chupu kuchapika hapa. Umeelewa vizuri? Mimi ninakwambia tafuta, angalia tape yao inakuwa moja. Kwa sababu gani? Wachezaji wakija hapa wanakuwa hoi, timu pinzani wanakuwa hoi, wachezi mpira, unashangaa wanachokifanya anakijua huyu, yani wanachokifanya anakijua. Sasa tutaona, mtakutana na wandazi mwenzenu, mtakutana na wandazi mwenzenu. Ndio maana sikia kwa Mkapa atoke mtu, timu hawana, wanajivuna mambo mengine tu, wahuni hapa. Hawana timu ya kusema wana timu, hawana timu bado, timu yao bado. Unaona bana? Yaani timu yao bado haina lolote, timu yao bado haijakaa vizuri. Tutaona mwezi wa 10 kwani mbali? Mwezi wa 10 si mbali. Mwezi wa 10 hapo tu. Mwezi wa 10 hapo tu. Tunakuja nazo tena hamsa. Tunakuja nazo tena hamsa. Tunampigeni hapo. Yangu ndo hayo. Na mpira kwanza mimi nikizungumzia Madunduka Simba, yani najisikia kichefuchefu, lana tullai. Yaani inabidi nilane lana tullai. Yaani asakafura asakafura asakafura. Kwa sababu ni timu ambayo yani ya motoni tu, ya motoni tu. Unaona bana, rangi ya pepo ndio hii hapa hii. Imekaa hapa ndugu yangu.
Ndugu mtazamaji wa Rama White, ndivyo tunavyoachana na mzee Kilinge hapa, kawaka kweli hapa, kishatoa yake ya moyoni. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata madini yake. Ni mwanahabari wako wa Rama White TV.